Sababu hakuna pahali, hakuna kaunti haina seneta. Kwa hivyo wangepeleka hayo mashida ya kaunti huku mbele, lakini sio kuungana, wanatumia pesa zetu bure.
Kulingana na maoni yangu, naona kunaweza kuwa na mabadiliko kwa sababu kutoka wakati ya handshake, wakati Raila walisalimia na Rais Uhuru Kenyatta, mambo yanaendelea yakibadilika. Mambo inasemwa na inakuwa ya ukweli, sio kama zamani kulikuwa mambo inasemwa na upande hii, upande hii wanaleta mvutano. Sasa mimi naona mambo ikisemwa na serikali yote ama viongozi wote inaenda ikiwa inatimia. Mimi naona kama itasaidia.
Wacha nikuambie, hiyo ziara zao ni luxury expenditures, sababu kile wanasema huko kwa mtu wa chini hawakuji wanafanya hivyo, hawafanyi, wanafanya contrary na vile wanasema huko. Kama angekuja na waache kuongea na wale wako kwa ofisi, wakuje kwa mkulima wa kawaida, ndio waweze pata maneno ile iliyo ya ukweli. Sababu ukiangalia all societies za hapa Nyeri inakuwa pesa zake zinafunjwa na wale wako kwa ofisi wakishirikiana na ma DCOs wale wako on the ground. Ukiingia kwa hesabu unakuta wametumia pesa vibaya. Ukienda kwa ofisi zao, hao maseneta wanajiita maseneta, governors and the rest, hakuna suluhu wanapatia mkulima. Kwa hivyo hakuna kitu wanafanya, ni wakuje kwa mkulima chini, waache kwenda kwa mikahawa for nini, for meetings. Hiyo hakuna kitu italeta kwa suluhu kwa mkulima.
Ziara zao ni vile tu wamezoea kuzunguka wakikula pesa yetu. Tunawaona kwa mikahawa wakikula pesa, wakikaa wakisema nini, hakuna kitu hata mmoja mwananchi atasaidika. Kama wangetaka tusaidike, wangekuja. Kuna seneta hapa Nyeri anajua kila kitu, mbona anaenda kwa mkahawa? Si anajua kila kitu? Yeye ndiye angefanya kwake yeye mwenyewe.
Sioni maana kabisa kwa sababu hatujaona kazi yoyote ya senators wanafanya. Kwa hivyo ni mzuri kama hizo pesa ambaye senators wanatumia kuzunguka kwa kila kaunti, ni mzuri ingefanya kazi zingine za miradi za kusaidia maendeleo kwa kila kaunti badala ya kuzunguka, kwa sababu sioni maana yoyote masenators kuzunguka kufanya hiyo kazi, kwa sababu hatujaona faida yoyote ambayo inaweza kutusaidia sisi kama senators kuzunguka kufanya hiyo kazi mashinani.
Mimi kwa kweli, kwa maoni yangu, sioni kama itasaidia kwetu sisi. Afadhali kwetu tupewe vitu zingine, mradi zingine ambayo inaweza saidia, kwa sababu kwetu hiyo hatuoni usaidizi yeyote.
Mimi naona kama hiyo ni kupuuza fedha kwa njia nyingine hakuna. Yaani tutumie hiyo fedha kuiteremsha hii uchumi ya Kenya ambayo imeenda juu sana. Kwanza mambo ya mafuta iteremshwe kwa sababu maisha inaenda juu kwa sababu hiyo mafuta kupanda.
Pesa ya wananchi ni kutumika bure tu, na jambo la maana serikali ichukue hatua, sababu hakuna kazi seneta wanafanya.
Naam, ndio kauli kutoka sehemu mbalimbali za nchi kuhusiana na vikao vya maseneta mashinani. Na kwenye mtandao 71% mnasema kwamba hamuoni kwamba vikao hivyo ambavyo vinafanyika mashinani vitakuwa ni vyenye kuleta faida zozote. 71% mnasema la, 29% mnasema ndio. Nikiangalia jumbe ambazo mmetuelekezea hapa studioni, wacha niangalie mnasemaje. Mmoja hapa Babaki kwake, oho, anasema ni sawa maseneta kwenda mashinani waweze kuona hali ya wadau ilivyo na pesa ambavyo zinatumika mashinani. Mwingine anasema jambo Zubeda, tafadhali naomba Spika Ken Lusaka, ningependa alizungumzie hili swala kwa sababu umeliuliza mara kadhaa, hali ya madiwani wa zamani ikoje? Mwingine anasema acha niangalie zile ambazo sijazisoma kwa sababu nyingi zimejirudia. Peterson kutoka Kajiado anasema kwamba mlienda kule mashinani, unamaanisha hao maseneta walienda kule mashinani wakijua masaibu ambayo yanawakumba wakulima wa mahindi na walijua kwamba hawajalipwa na ni shida ambazo zinashuhudiwa miongoni mwa wakulima wa mahindi kote nchini. Mwingine anasema Zubeda, hujambo? Sijambo, unatueleza tuko pamoja, hujaniambia uko wapi, lakini nashukuru sana kwa kutazama. Mwingine anasema kwamba jukwaa la si jukwaa leo ni dira. Unasema ni Isaac Makoha kutoka Mathare, Nairobi. Anasema nauliza Spika, je, seneta wa Busia Bwana Amos Wako ni tetezi zipi ambazo wamefanya kuhusu kiwanda cha sukari cha Busibwabo na lile shamba la Nasewa kwa manufaa ya wananchi wa Busia?
Au kama wewe spika unatetea vipi kuhusu swala hili? Nitakuwa nikimwelekezea muda usio mrefu. Ni Emmanuel Mosombe kutoka Narok. Anasema kwanza nampongeza seneta wangu ambaye ni Ledama Olekina kwa kazi ambayo anafanya. Pili, nawapongeza maseneta wote kwa jumla, manake najua wamezungumzia kitu cha maana, yeye inatufaidi sana kama vijana. Mwingine anasema hizo ni njama za kufuja pesa za mlalahoi. Huyu ni KK akiwa Moyale. Mwingine anasema ni David Supuko anasema kwamba maseneta kwenda mashinani kwa kaunti kuna umuhimu sana. Shukran sana. Mwingine anasema vikao havina maana, bora kazi kwa Mwana Kenya. Huyu ni George kutoka Nyamira County. Nafurahia sana jumbe ambazo unatuelekezea, tutakuwa tukiziuliza kwa mgeni wetu ambaye ni Ken Lusaka ambaye ni spika wa bunge la Seneti. Na mwingine anasema Zubeda, hali ya uchumi ilivyo kwa hivi sasa imechangiwa na sisi kuwa na kaunti nyingi kupita kiasi, haihitajiki kwa sababu pesa nyingi sana zinatumika katika kaunti na hakukuwa na haja ya kuwa na vikao vingi kiasi hiki. Mtazamaji, suala kuu ambalo limezungumziwa katika kikao ambacho kilifanyika katika kaunti ya Uasin Gishu ni kuwahusu wakulima wa mahindi, ambapo awali tulikujulisha, na kwa wale ambao labda walipitwa na taarifa hiyo, ni kwamba waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa ametangaza kuwa wakulima wa mahindi sasa wataanza kupata malipo yao kuanzia siku ya Jumatatu. Hii inafuatia zoezi la kubaini madai ya kuwepo kwa wakulima gushi. Na sasa kati ya wakulima 900 waliokaguliwa, 226 kati yao wamependekezwa kufanyiwa uchunguzi zaidi na idara ya ujasusi wa jinai. Wakulima wanaodai serikali fedha zisizozidi shilingi milioni 2 watapewa kipaumbele.
We have released the funding now to the Ministry of Agriculture. This we were able to do last week. Immediately we completed the verification exercise. And as we speak, the entire 1.4 billion is now with our sister Ministry of Agriculture, who are now proceeding to commence payments. We also wanted to make it clear that indeed, as we had announced earlier, these payments should have started last week. The farmers are up in arms as to why these delays have been there. But even after verification and after our ministry released the payment money to agriculture, still the NCPB could not make the payments because the SFR, that is the board that actually has the money, had a quorum hitch because the terms of those who were members of the board had expired. This also caused some further delay in terms of approvals and the necessary processing of payments for farmers. But we are very pleased this morning to announce that the SFR board has since been gazetted as of this morning through Gazette Notice number 9930 issued this morning. The board's term has been renewed.
Naam, ndio ahadi ambayo imetolewa na serikali kwamba wakulima wa mahindi wataanza kulipwa pesa zao ambazo zimetimu takriban shilingi bilioni 3. Lakini wengi wale ambao mmetuma jumbe hamuonekani kuridhika na ziara hizi. Mnasema kwamba ni ufujaji wa pesa, ni matumizi mabaya ya pesa. Wengine nao pia wanaonyesha kwamba wameridhika. Maseneta wangekagua miradi ya kaunti zao, kaunti zao zimeoza kwa ufisadi na miradi gushi. Huyu ni Mohamed Raka akiwa Mtwapa. Pastor Kenneth Atonya akiwa Vihiga County anasema hiyo ni kama kuchukua sipaki ya mjini unashikanisha na ya mashambani, haziwezi kushikana. Mwingine anasema hivi vikao havina faida yoyote, kwani ujumbe ni ule ule, maseneta ni wale wale, shida wanatumia pesa za Wakenya vibaya. Huyu ni Onyi wa Muhudu. Mwingine anasema tafadhali uliza spika anikumbushe seneta wangu wa kaunti ya Vihiga. Alice, ulikuwa umetuma huu ujumbe awali. Unasema kwamba haumjui seneta wako na hujamuona.
Katika kipindi kirefu. Na mtazamaji, ni jumbe ambazo mnatuelekezea hapa studioni kuhusiana na mada ambayo tunaijadili. Awali, Spika wa Bunge la Seneti Ken Lusaka amekueleza ni kwa nini wako kule maeneo ya mashinani, na naona mtambo wake umeanza kuleta tatizo, kwa hivyo hatuwezi kumfikia, mtambo umeleta tatizo. Lakini tumefurahia sana jumbe ambazo mmetutumia hapa studioni. Mmoja anasema ninawapongeza maseneta, ni Kitio akiwa Kitale. Habari Zubeda, baadhi ya maseneta hawajui kazi zao, ndo naona huyo kiongozi wa maseneta wakuje huku 003 kumfahamisha seneta wangu. Mwingine anasema ni Priscilla Kaki kutoka Maua, hao maseneta tunawaomba wakuje waangalie kilimo chetu cha miraa. Mwingine anasema Zubeda, hao maseneta kutembelea kaunti naona ni sawa kuliko wabunge walafi wanaozunguka wakiangusha mijadala muhimu inayowasilishwa bungeni. Mtazamaji, nadhani nitakomea hapa kisha tujitayarishe kuingia katika sehemu yetu ya pili ya mahojiano na taarifa kuu kwenye Dira ya Wiki, ikiwa ni awamu ya pili. Nitakujulisha na mengi zaidi kuhusu mipango ambayo tumekuandalia. Kunradhi sana, tuwie radhi, mitambo yetu kule Uasin Gishu imeleta tatizo, kwa hivyo hatuwezi kuendelea kuwasiliana na spika, lakini nasema asante sana kwa kuungana nasi katika awamu ya kwanza ya Dira ya Wiki. Tukutane muda usio kwa mrefu kwenye awamu ya pili, usiende mbali.